Naam, asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Serikali imesitisha leseni na vibali vyote kwa watengenezaji wa pombe ya kizazi cha pili iliyotolewa na mamlaka ya mapato nchini KRA na leseni zote zilizopo kuchunguzwa upya katika kipindi cha siku 21. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Usalama Kithure Kindiki. Aidha, baa zote na maeneo ya uuzaji pombe ndani ya maeneo ya makazi na karibu na shule yanapaswa kufungwa mara moja. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya siasa Chris Thairu, wanaomiliki nyumba zilizokodiwa kwa ajili ya kuuza pombe karibu na maeneo ya makazi na shule vilevile watakuwa na kesi ya kujibu.
Utengenezaji na usambazaji wa pombe za bei nafuu na hatimaye pombe haramu umekuwa kidonda sugu kwa serikali ya Kenya Kwanza na haswa wenyeji ambao wamewapoteza wapendwa wao kupitia unywaji wa pombe haramu. Ikizingatiwa kuwa mikakati iliyowekwa hapo awali ili kuzuia janga hili hazijazaa matunda. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine tena aliongoza mkutano wa viongozi wa usalama ili kutia mkazo maagizo hayo mapya. Baadhi ya maagizo hayo ni kusimamishwa mara moja kwa leseni na vibali vyote vya vyeti vya pombe na watengenezaji wa pombe ya kizazi cha pili. Leseni zote halali zilizopo zitakaguliwa upya chini ya siku 21 na lazima viwanda hivyo vikaguliwe upya kabla ya kufunguliwa. Baa zote na maeneo ya burudani yaliyopo ndani au karibu na makazi au shule zifungwe mara moja na leseni zifutiliwe mbali, na baa zote zitakazopatikana zikifanya kazi zaidi ya saa iliyoratibiwa kisheria, leseni zake zifutiliwe mbali.
As a national security threat, politics, culture, religion, and other antecedents that always cloud our national conversations are removed from this matter. It is purely a law enforcement matter.
Those contraband goods are coming to this country to kill our people when you are there. You are in uniform, you have the law on your side, and you simply don't do what you need to do. I'm telling you on behalf of the President and the government of the Republic of Kenya, it will not be business as usual.
Haitakuwa rahisi kwa wenye nyumba ambao wamekodesha nyumba zao kama maeneo ya kuuza pombe katika maeneo ya makazi au karibu na shule, na sheria itachukua mkondo wake. Uingizaji, utengenezaji, uuzaji, matumizi au usambazaji wa shisha pia umepigwa marufuku nchini.
In our meeting this morning, we have asked the IG to give you a chance. Many of us were of the idea that we need to make changes. But we have decided that you'll be given a chance, and I have decided to tell you publicly so that even the press here can hear. Ethanol, bangi must not come through our borders.
And some of the measures you will understand are measures that will include government losing revenue, if that will help us save the nation.
Aidha, serikali imeweka njia ya wadau wengi ili kuimarisha ufuatiliaji, utekelezaji na ufuatiliaji wa sheria, na maafisa wa polisi itawabidi kuripoti visa vyovyote kwa serikali kuu kila siku.
The team from Kajiado, the border points of Namanga and Loitoktok are an entry point of illegal ethanol and other contraband goods. And either the officers there have slept on duty or they are part of the problem.
What we start today will continue as long as Kenya exists or as long as the problem exists, whichever comes earlier.
Mwezi uliopita pekee watu 10 walifariki katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kunywa pombe haramu, huku wengine wakiwa vipofu. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji atafakari haya. Mwanamume mmoja na mkewe jijini Nakuru wamekamatwa.